Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Ninasema tena, Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Amina. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi nyingine tena Bwana ambaye ametupa. Ametupa nafasi nzuri sana katika siku ya leo, na tunaendelea mahali ambapo Mungu ametupa kuendelea. Natamani kuendelea na kitu kingine, lakini baada ya kumwomba Mungu kuna vitu vya msingi Roho Mtakatifu akatamani tuviendeleze kwa ambavyo tulikuwa tunajifunza jana. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anawajua zaidi, kwa sisi kazi yetu ni kumtii. Amina. Kwa hiyo tutaendelea na tulikuwa tuna somo kwa wale ambao mlikuwa bado hamjalipata vizuri, ni uponyaji wa nafsi iliyoharibika, uponyaji wa nafsi iliyoharibika, na tukawa tumeangalia vitu vingi katika siku kadha wa kadha zilizopita, na tukawa tumeanza kuangalia ni vitu gani ambavyo vinaweza vikasababisha nafsi yako ikafungwa, vitu gani ambavyo vinaweza vikasababisha nafsi yako ikafungwa. Kitu cha kwanza ambacho tulikiangalia na tukakiona wazi kabisa, tukasema ni chakula. Tukaona kwamba chakula kinaweza kikafunga nafsi kwa namna yoyote, na tukaonyesha mistari ambayo wazi kabisa Mungu ambaye tunamwabudu katika Kristo Yesu, kuna muda anaweza akatumia chakula na kikawa ni ndoto nzuri katika maisha yako. Lakini pia nikakuonyesha wazi kabisa mapepo pia na shetani pia anaweza akatumia vyakula kwa ajili ya kupitisha vitu mbalimbali. Na jana tukaanza kuangalia kuhusu kwamba jinsi gani miungu inaweza ikatumia agano kufunga nafsi yako. Amina, watu wa Mungu. Tukaanza kuangalia jinsi gani miungu inaweza ikatumia agano kufunga nafsi yako, na tukaona vitu vingi katika siku ya jana, na leo natamani niendelee na kitu kimoja ambacho kinaweza kikakusaidia. Naomba tufungue kitabu kile cha Kutoka sura ya pili. Kutoka sura ya pili mstari wa 24. Kutoka sura ya pili mstari wa 24. Hebu tufike pale, kuna kitu kimoja ambacho nataka tukizingatie sana hapo ili tuje tuingie kwenye maombi vizuri pale baadaye. Kutoka sura ya pili mstari wa 24. Maandiko yanasema hivi: Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Hii ni mstari ambao umeeleza kwa kifupi sana stori ya mambo ambayo yalikuwa yanaendelea huko wakati wana wa Israeli wakiwa Misri. Walienda Misri wakakaribishwa kama majirani wazuri kwa ajili ya kushirikiana pamoja katika kujenga ile nchi. Wakaanza kukaa nchi, wakakaa ile nchi ya Misri kwa muda mrefu mpaka wakasahau, vizazi vikapita. Wale ambao waliingiza Misri, wale kina Yusufu wakafa. Kristo asifiwe. Baadaye kikainuka kizazi kingine, na Biblia inasema wazi kabisa, kikainuka kizazi ambacho hakijui historia ya Misri, hakijui historia ya Misri na Israeli wakati ule wa Kanaani, kwamba ilikuwaje hadi hawa wakafika mahali hapa. Kwa maana inasema wazi kabisa aliinuka Farao asiyemjua Yusufu. Sasa baada ya kuinuka Farao asiyemjua Yusufu, akaona kwamba hiki kizazi tulichonacho hapa, hawa watu wanazaliana sana, wanakuwa wengi kutuzidi. Kwa hiyo sasa ni walowezi ambao wameingia katika nchi yetu, lakini ghafla wanazaliana sana na wana nguvu sana, na Biblia inasema wazi kabisa wana uzazi mwema. Kristo asifiwe. Wana uzazi mwema sana, kwa sababu hata ukijaribu kuwatega kwa namna mbalimbali, uzazi wao wana uwezo. Wanawake wa Kiebrania walikuwa na nguvu ya kujifungua bila hata kwenda hospitalini. Kwa lugha sasa hivi tungesema anaweza akasimama hapo hapo akajifungua na bado mambo yakaendelea vizuri. Farao akasema hichi kitu ni changamoto sana. Kwa hiyo zikatengenezwa mbinu mbalimbali za kuwadhoofisha wana wa Israeli. Amina, watu wa Mungu. Zikatengenezwa mbinu mbalimbali za kuwadhoofisha wana wa Israeli. Mojawapo ya mbinu ambayo ilitengenezwa, wasomaji wa Biblia wanasema, wanafahamu wazi kabisa, ilikuwa ni mbinu ya kuua watoto wao wote wa kiume. Wakaanza kufuatilia sana uwezo wa watoto wa wanaume wanaozaliwa wanawaua. Lakini bado wakaja wakagundua, kama nilivyokwisha kusema hapo awali, kwamba wanawake wa Kiebrania walikuwa na nguvu sana katika maeneo ya uzazi. Wao huzaa mapema hata kabla wale wauguzi wanaotakiwa kuzalisha wamefika.
Baadaye Farao akaona hii mbinu haifai, akaja akagundua kwanza njia nyingine ni kwa kuongeza kazi. Kristo asifiwe. Kutengeneza mazingira ambayo watu watafanya kazi ngumu sana hadi kuchoka. Sasa walipoanza kufanya kazi hizo ngumu, wakafikiri labda kuna maslahi yangeongezeka. Lakini Biblia inasema hapana, hakuna cha maslahi yoyote yatakayoongezeka. Kazi inatakiwa iendelee kubaki ile ile na vitu vinatakiwa viendelee kubaki vile vile. Sasa matatizo yalivyoanza kuzidi kuwa makubwa katika jamii ya Waebrania na Waisraeli mahali pale kwa wakati huo, ndipo wakaanza kumlilia Bwana. Kristo asifiwe. Wakaanza kumlilia Mungu, wasema Mungu, tunaomba utuokoe, tunaomba utusaidie, tumekaa hapa utumwani, tunateseka, tunapewa kazi ngumu, tunapewa matatizo magumu. Wakawa wanamlilia sana Bwana. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nataka tukiangalie sana tukisoma kuanzia ule mstari wa 23 hadi 24 katika hiyo Kutoka sura ya pili, kuanzia ule mstari wa 23, maandiko yanasema hivi: hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Kuna kitu kikubwa sana tunaona hapa. Wana wa Israeli walimlilia Mungu. Amina, watu wa Mungu. Walimlilia Mungu sana juu ya utumwa unaoendelea mahali pale. Na Biblia iko wazi kabisa, kilio kilifika wapi? Mbinguni. Lakini katika kitu ambacho kinanishangaza sana katika mstari wa 24, Mungu kilio hakikumshtua. Tunaenda sawa sawa? Hakikumshtua kabisa. Mstari wa 24 inasema Mungu akalikumbuka agano lao. Kilichosababisha Mungu aingilie kati ni agano ambalo alifunga miaka 400 nyuma na nani? Na Ibrahim. Tunaenda sawa sawa, watu wa Mungu. Miaka 400 nyuma huko, miaka ni zaidi ya 400 kwa sababu 400 ni ya utumwa tu, ni zaidi ya 400 sasa hapo tunaendelea. Miaka zaidi ya 400 huko, inaweza kuwa 600 mia ngapi nyuma huko, ambao alifunga na Ibrahim. Hicho ndo kitu ambacho kilimshtua Mungu, ikabidi sasa afike mahali kuwasaidia. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kitu gani ambacho nataka nikueleze? Kuna muda unaweza ukafanya kila aina ya kitu, kila aina ya maombi. Kitu kinachoweza kumshtua Mungu ni agano ambalo uko nalo. Amina, watu wa Mungu. Agano ulilokuwa nalo ndilo ambalo linaweza likasababisha Mungu aweze kuingilia. Sasa nataka tuangalie, kwa sababu pia ni somo ambalo linaweza likakusaidia pia. Ni vitu gani ambavyo unaweza kuvifanya katika maombi vikaongeza kujibiwa kwako. Kabla hatujarudi kwenye agano, nataka nikusomee huu mstari ili vikusaidie. Vitu ambavyo unaweza ukavifanya katika maombi vikaongeza wewe kujibiwa sana maombi yako. Vitu ambavyo unaweza kuvifanya katika maombi vikaongeza kujibiwa kwako maombi yako. Vitu ambavyo unaweza ukavifanya katika maombi vikaongeza wewe kujibiwa maombi yako. Nataka uangalie kitu cha kwanza kabisa ni ukiwa mcha Mungu. Amina, watu wa Mungu. Ukiwa mcha Mungu, hata kama hauombi sana au ufanye vitu vingi sana, kuna muda unaweza ukajibiwa maombi yako. Amina, watu wa Mungu. Kuna muda unaweza ukajibiwa maombi yako. Hebu tusome kitabu cha Waebrania sura ya 5. Waebrania sura ya 5 mstari wa 7. Waebrania sura ya 5. Waebrania sura ya 5 mstari wa 7. Maandiko Waebrania sura ya 5 mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi: yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Kristo asifiwe. Naomba hapo tusome vizuri sana. Tusome vizuri sana. Tufike hapo tusikize kwa makini. Huyu hapa alikuwa anaongea habari ya Yesu Kristo. Amina, watu wa Mungu. Alikuwa anaongea habari za Yesu Kristo. Anasema yeye siku hizo akiwa katika mwili, tunaenda sawa sawa, alimtolea yule awezaye kumwokoa katika mauti. Vitu alivyomtolea, alimtolea maombi. Tunaenda sawa sawa. Alimtolea dua. Dua ni yale maombi ambayo unasoma kwa kusoma. Tunaenda sawa sawa.
Unaomba kwa kusoma. Mara nyingi unakuta kuna maombi ambayo unasoma. Kwa mfano, kuna muda unaweza ukafika katika mazingira ya maombi ukawa unaomba huku unasoma Zaburi, unaomba huku unasoma kitabu. Ile ni mara nyingi ni maombi ya dua. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Lakini tunaona kitu kingine mahali pale, pamoja na kulia sana, maana yake aliomba pia na kulia, lakini angalia na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyomcha Mungu. Kilichosababisha akasikilizwa sio kuomba sana tu. Kilichosababisha akasikilizwa ni kile kitu cha mwisho alichokuwa anakifanya, uchaji mbele za Mungu. Kristo asifiwe. Kitu gani nachotaka kukwambia mahali hapa? Kuna muda maombi yako yanaweza yakawa hayajibiwi kwa sababu ya aina ya maisha yako unayoishi, yanakuwa hayana uchaji ndani yako. Amina, watu wa Mungu. Unapoishi maisha ya kiholela holela, maisha ya kihununi ambayo hayana busara mbele za Bwana, yanaweza yakasababisha usisikilizwe. Hata kama utaomba sana, utasoma maombi ya dua sana, utalia sana, kuna vitu Mungu hatokupa mpaka anapoenda kuangalia nini? Uchaji wako. Anapokuta uchaji wako uko chini, kwa kweli hakupi. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya katika maombi na kikakusababisha ukajibiwa mambo yako haraka sana ni kuomba bila kukata tamaa. Kuomba bila kukata tamaa. Kuomba bila kukata tamaa. Tufungue kitabu cha Luka sura ya 18. Luka sura ya 18. Luka sura ya 18. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Maandiko yanasema hivi: akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Mstari wa pili anasema, akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki yangu na adui yangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwako, ijapokuwa simchi Mungu. Tunaona sasa huyu ni mtu hamchi Mungu. Tunaenda sawa sawa, hamchi Mungu. Yule wa kwanza nilikuonyesha alikuwa alisikiliza kwa sababu anamcha Mungu. Huyu kadhi ambaye anatakiwa ajibu, yeye hamchi Mungu kabisa, hana wokovu kabisa ndani yake. Simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha na kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Mstari wa 8 anasema, nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani duniani? Kristo asifiwe. Hapa tunachoona ni wale watu ambao kwa kweli wanaombea kitu bila kukata tamaa. Amina, watu wa Mungu. Kuna muda kitu chako unaweza ukapewa kwa kuomba bila kukata tamaa. Mara ya mwisho tulikuwa tumeenda chuo fulani, tukawa tunahudumu nao, tukawa tunawaambia kitu kimoja kwamba unajua kwenye kupambana na haya maisha, sio kuna mambo mengi, kuna mambo ya neema, kuna vitu vingi, lakini lazima ujue kwamba wewe umetoka kwenye familia ya namna gani. Tunaenda sawa sawa, eh? Ujue kwamba wewe ni ya neema, wewe inahitaji kupambana. Kama naeleza kitu kimoja, unaweza ukaomba kirahisi tu kwamba Baba, katika jina la Yesu ninaomba kazi, amen. Tunaenda sawa sawa. Alafu kuna ambao utakuta wanakesha kila siku, wanaombea kitu hicho hicho. Tunaenda sawa sawa. Akiamka asubuhi kabla hajaenda kazini, Mungu, naenda kwenye shughuli yoyote hapa, hata kama bado sijawa na shughuli rasmi, lakini naomba unipe kazi. Mchana ninaomba nipe kazi, jioni naomba unipe kazi. Tunaenda sawa sawa. Wewe tu umeomba tu Jumapili kwa Jumapili, lakini kuna mtu anaombea siku baada ya siku, kila siku anaomba mara tatu, anaomba mara nne, anaombea ajenda hiyo hiyo. Nadhani nikwambia, mnapofika kwenye interview kuna vitu vingi sana huwa vinatokea. Amina, watu wa Mungu, kuna vitu vingi sana huwa vinatokea, lakini nachotaka nikuonyeshe ni wazi kabisa, yule ambaye amekuwa akifanya juhudi ya kukiombea hicho kitu mara kwa mara, mara nyingi Mungu huwa anaachilia neema ya mpenyo. Tunaenda sawa sawa. Mara nyingi sana Mungu huwa anaachilia neema ya mpenyo. Ndio maana kuna mambo usichoke kuyaombea hata kama hayajajibiwa leo.
Amina, watu wa Mungu. Usichoke kuyaombea. Umeomba jana, umeomba mwaka jana, halijajibiwa, mwaka huu hujaliomba tena. Huyu hapa mwanamke anatufundisha, alikuwa ni msumbufu, anafuatilia, anafuatilia. Unapewa nafasi ya kuombea chakula chako ni mwenyewe. Unaomba ya chakula, lakini unaombea na lile hitaji lako. Kristo asifiwe. Inafika mchana unaombea jambo lako, lakini unakumbusha na hilo jambo lako. Inafika jioni unaombea jambo lako, lakini unakumbusha wakati wa kulala hivyo hivyo. Nataka nikuambie kuna muda Biblia inasema wazi kabisa, je, Mungu hatawapatia upesi? Maana yake Mungu inabidi afanye haraka ili uendelee na ajenda zingine, kwa sababu anashangaa kila siku ni ajenda hiyo hiyo, kila siku ni ajenda hiyo hiyo, kila siku ni ajenda hiyo hiyo. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo nataka nikutie moyo kabisa, kwa mtu yoyote ambaye kuna ajenda ilikuwepo zamani umeacha kuiombea, hebu irudie. Amina, watu wa Mungu. Irudie, ipe 3 mara 7. Unaenda sawa sawa? Unaanza kwanza, hebu tuipige 3 mara 7. Unapiga asubuhi, unapiga mchana, unapiga jioni. Fanya kwa siku 7, utaona kitu kinachotokea. Nataka nikwambie kuna vitu vingi sana Mungu atakupa mpenyo. Usiombee kitu dakika moja ukakiacha. Ukikiacha unaweza kukuta Mungu anajaribu kuandaa kukuletea jibu lako, tayari wewe unajikuta umeshakata tamaa na hauwezi kuendelea na hicho Kristo. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Eneo lingine unaweza kusikilizwa kwa sababu ya kutoa machozi. Amina, watu wa Mungu. Kuomba kwa kulia. Kuomba kwa kulia. Sasa maombi ya kulia mara nyingi kwenye kizazi chetu pia tumepunguza. Amina, eh? Kizazi chetu cha vijana tumepunguza sana hayo maombi. Lakini nataka nikwambie kibibilia ni maombi ambayo yapo sana. Kuna muda unaweza ukasikilizwa kwa sababu ya jinsi ulivyoomba kwa kulia mbele za Mungu. Tunaenda sawa sawa. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia ile sura ya 9, maandiko yanasema wazi kabisa, mauti imepanda madirishani. Sasa hapa Mungu akasema wazi kabisa, hapo usitafute wanaume kuombea hichi kitu. Tunaenda sawa sawa. Akasema nenda katafute wanawake. Tena hao wanawake wanaojua kulia na kuomboleza. Wale wanawake wenye macho magumu siku hiyo wasije kanisani. Kristo asifiwe. Ni maelekezo kabisa. Mungu anasema katika hii ibada ya maombi nataka tafuta wanawake wanaojua kulia na kuomboleza, walete mahali hapo. Wakisha kuja kulia, cheki wanachokuja, waje kulia na kuomboleza ili hiyo mauti isifanyeje, isiwafikirie. Kwa jinsi ya kawaida inaonekana katika hii mazingira ya namna hiyo kulikuwa na hali ya mauti, labda watoto wao walikuwa wanakufa mara kwa mara bila maelezo, ajali zinatokea mara kwa mara bila maelezo. Kristo asifiwe. Vitu vinatokea mara kwa mara bila maelezo. Sasa ikamlazimu kabisa Mungu aite watu wa namna hiyo. Nakumbuka mahali fulani nilikuwa nimeenda shule moja, sitohitaji hiyo jina, lakini walikuwa wananieleza kila mtihani, yani kabla ya mtihani wowote wa taifa, naelewa shule na form 4 na form 6, kabla ya mtihani wote wa taifa lazima mwanafunzi mmoja afariki. Sasa wameshazoea hiyo hali. Unajua umeshazoea matatizo eh? Tunaenda sawa sawa. Umeshazoea matatizo, kwa hiyo unajua tu huwezi jua atafuatia nani. Na shule ina watu wengi. Kwa siku wakawa wameniita pale, mkuu wa shule akawa ameeleza hiyo story ya ile shule na nini, lakini nikamwambia sawa, hebu twende tukaombe. Wakati tunaomba, kwa sababu alikuwa ni form 6 peke yao mahali pale, tunaomba, unajua unaona vijana wanavyoomba tu, wanaomba kawaida. Alafu baada ya kuomba kawaida nikawauliza, sasa vijana, si mnajua hii shule ina historia ya watu kufa kabla ya mtihani? Nasema ndio. Ndio. Hapo kawaida. Nikaona sasa hawa hawaelewi. Kwa hiyo kwa sababu walikuwa wamekaa hivi kawaida, nikaomba kitu kimoja, nikaomba wavulana wote warudi nyuma. Tunaenda sawa sawa, warudi nyuma. Alafu nikawaambia wasichana waje mbele. Kristo asifiwe. Alafu nikarudia kitu kile kile, nikasema hivi wasichana, hamjui kwamba kuna mtu atakufa kati yenu mahali hapa? Ghafla nguvu za Mungu, niliposema tu pale, nguvu za Mungu zikawasikia wasichana, wakaanza kulia. Yaani ni kama wamepewa taarifa ya msiba, lakini kwa wale waliona wanajua kabisa hii ni Roho Mtakatifu anakuwa amewashukia. Tunaenda sawa sawa. Sio kwamba ulichokisema ndo kimewagusa sana. Ni Roho Mtakatifu anawashukia kwa nguvu ili kuweka huo mzigo. Nakwambia walilia mahali ambapo unakuta hawawezi kuomba dakika 5, ghafla wakalia karibia lisaa zima, wanalia tu wakiomba rehema. Na hapo hamna tena kuongoza maombi, kwa sababu akishaanza kulia unawaacha walie. Wewe unakaa pembeni. Kristo asifiwe. Wakaomba pale na wale wavulana kule wakaangalia, nikaona nao wanachukua vitambaa wanafuta machozi. Tunaenda sawa sawa, wanafuta machozi. Kristo asifiwe. Baada Kaenda baada ya wale wasichana kumaliza kulia mahali pale, tukasema okay, tunamshukuru Mungu, tumemaliza sisi maombi yetu, tukatoa na sadaka, tukaondoka. Nataka nikwambie mpaka leo hii ile hali haijawahi kurudi tena. Sio kwamba hapakuwa na watumishi wanaomba. Nataka nikwambie kuna maombi mengine yanasikilizwa kwa sababu ya nini? Ya machozi. Kilichofanyika pale, Mungu alitafuta watu ambao wanaweza wakatoa machozi. Kitu kimoja katika Biblia ambacho unatakiwa ufahamu, ukiomba mara zote huku unatoa machozi, machozi yako yanahifadhiwa mbinguni. Yanahifadhiwa mbinguni, hayapotei. Tusome ile neno la Zaburi ya 56 nafikiri. Hebu tuangalie ni mstari wa ngapi? Zaburi ya 56. Zaburi ya 56. Zaburi ya 56. Zaburi ya 56 mstari wa 8, ya mstari wa 8. Zaburi ya 56 mstari wa 8. Nataka tuangalie kitu kizuri mahali hapo. Zaburi ya 56 mstari wa 8. Zaburi ya 56 mstari wa 8. Maandiko yanasema hivi: umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Tunaenda sawa sawa. Alafu je, hayamo katika kitabu chako? Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Maana yake haya machozi, jambo la kwanza, hayatiwi kwenye chupa ya binadamu. Kuna chupa ya Mungu ambayo kazi yake ni kuchukua hayo machozi. Tunaenda sawa sawa. Kazi yake ni kuchukua haya machozi. Na halafu sio kuchukua tu, inayaweka kwenye kitabu cha kumbukumbu. Kwamba haya yalikuwa ni machozi ya nini? Haya yalikuwa ni machozi kwa ajili ya tabia ya mtoto. Haya yalikuwa ni machozi kwa ajili ya mume. Haya yalikuwa ni machozi kwa ajili ya kazi. Haya yalikuwa ni machozi kwa ajili ya kuoa na kuolewa. Haya yalikuwa ni machozi, yanawekwa kabisa. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Hebu tusome neno la Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 5. Wafalme wa Pili, niangalie kitu kimoja hapo. Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 5. Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 5. Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 5. Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 5. Maandiko yanasema hivi: rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Kristo asifiwe. Huyu jamaa alikuwa ameambiwa na nabii kwamba alo, pangilia mambo yako ya nyumba yako unakufa. Lakini yule akaona hana haja ya kubishana na nabii, hana haja ya kubishana na ule ujumbe alioletewa. Yeye akaenda kwenye maombi na machozi. Naenda sawa sawa. Akalia mbele za Mungu, Mungu amuongezee siku, amuongezee na vitu kadha wa kadha. Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 5. Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 5. Asa angalia anachokisema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya siku ya tatu, utapanda nyumbani mwa Bwana. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Huyu alikuwa ni mgonjwa, alikuwa ameshapewa na unabii kwamba anakufa, lakini baada ya kuomba na kulia, cheki jibu lilivyokuja kwamba nimeona machozi yako na nimesikia maombi yako, na ndani ya siku tatu utapona. Kristo asifiwe. Amina, watu wa Mungu. Ndugu zangu watumishi wa kiume, tujaribu machozi. Amina, Tujaribu machozi. Ni ngumu sana wanaume kulia, lakini nataka nikwambie usilie sana. Kama unaona shida mbele ya watu, lia peke yako. Kuna vitu vingine vinakuja baada ya wewe kulia vizuri mbele za Bwana. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Okay. Jambo lingine ambalo linaweza likakusaidia ni kwa kufunga na kuomba. Jambo lingine ambalo linaweza likakusaidia ni kwa kufunga na kuomba. Funga na kuomba. Mathayo sura ya 17. Mathayo sura ya 17 mstari wa 21. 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 Maandiko yanasema hivi, 17:21 Mathayo. Maandiko yanasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kristo asifiwe. Namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kuna vitu vingine kwa kweli watu wa Mungu haviwezi kujibiwa kama haufungi. Na mimi napendaga kutoa changamoto kwa kanisa. Amina, watu wa Mungu. Ninajua kuna changamoto nyingi za mafundisho. Amina.
Kuna watu ambao wanasema tunafunga mpaka Roho wa Bwana atuongoze. Wako sahihi kabisa. Lakini nataka nitoe angalizo sana kwa sisi ambao tuko Protestant Church, kwa sababu ni kitu naona ambacho hakisisitizwi sana. Amina, watu wa Mungu. Tuna Wakristo ambao unaweza ukashangaa wanamsubiri Roho awaongoze mwaka mzima hawajafunga. Tunaenda sawa sawa? Huyu mtu anayesubiri Roho wa Bwana amuongoze mwaka mzima, anasubiri aongozwe na Roho kufunga mwaka mzima. Wakristo, nataka niwaambie hicho kitu si sahihi. Makanisa yameendelea, ndio maana kwa mfano kipindi kama hiki cha Kwaresma inawezekana kukawa na changamoto mbalimbali kutokana na doctrine, kutokana na dogma, kutokana na mafundisho mbalimbali na misingi. Lakini ni vizuri sana kwa kuanzia, wengi wamependekeza sana kwenye Kwaresma ndio uwe unafunga. Tunaenda sawa sawa? Uwe unafunga. Nataka nikwambie kuna vitu inabidi uanze kuvifanyia mazoezi. Hebu chukua siku moja basi, mtu wa Mungu, Tuna siku kadha wa kadha hapa zimebaki kabla ya Kwaresma kuisha, si ndio? Tuna siku kadha wa kadha zimebaki. Chukua siku moja, Kama huwezi kufunga masaa 12, hebu funga basi hata chai. Ule muda wa chai tu, chukua maombi yako mawili matatu, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, leo nimefunga chai tu, ninaomba kitu moja mbili tatu. Ni zoezi kubwa sana. Kristo asifiwe. Kwenye baadhi ya dini watu wanafundishwa swala la kufunga tokea wakiwa watoto. Tunaenda sawa sawa? Tokea wakiwa watoto. Sasa nashukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji, naheshimu maisha yenu kabisa. Na napendekezaga kwa kweli moja ya syllabus ya kwenye mafundisho na kufunga iingizwe. Amina, watu wa Mungu. Watoto wakiwa wadogo wafundishwe kuna kufunga pia. Ni kitu kitawaingia tokea mioyoni, kwa sababu katika watu ambao ni wasumbufu kufunga ni Wakristo. Ni Wakristo. Lakini kwa wale wengine wanafahamu kabisa, ni kwa sababu ni kitu wameshawekewa tokea wapi? Udogoni. Kwa na sisi katika silabasi zetu tunazofundisha, moja ya kitu tunatakiwa tuwaambie kabisa, ukiona mambo hayajibiwi haraka, jaribu kufunga. Mwambie mama, leo nafunga kutokula pipi wiki nzima. Ni mfungo mdogo, lakini kuna kitu umepanda ndani ya akili yake. Atakuwa nao, baadaye utazaa kitu. Kristo asifiwe. Jamani, ninawaombea kama haujafunga mwaka huu tokea umeanza, kwa kweli usiishe unamsubiri Bwana akusemeshe. Tayari amekusemesha, funga mtumishi. Kwa sababu tuna hicho kitu na kitu kinasumbua sana. Amina, watu wa Mungu. Amina. Ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Naenda sawa sawa. Na hizo nguvu unazipata saa zingine kwa kufunga na kuomba. Kristo asifiwe. Mambo sio mepesi kihivyo. Watu wanafunga, wewe uende chini, alafu unakula kila kitu. Watu wanafunga. Nishakutana na kuna sehemu moja tulikuwa tulienda, mtumishi mmoja alikuwa anahadisia, yeye alienda kufanya mkutano. Hicho kitu kilinifikirisha sana wakati ndo tunaanza huduma, nikaanza kufikiria sana. Mama mmoja alifunga siku 7 ili mtumishi akija kuhubiri tu watu wasimsikilize. Nikasema hii kali kweli. Siku 7 amefunga. Alafu wewe ndo mtumishi na ni mhudumu wa madhabahu. Miezi miwili, miezi mitatu hujafunga. Utakuja kushangaa kila unaposema neno halisikilizwi. Kila unaposema neno halisikilizwi, kwa sababu kuna watu wamekufungia ili usisikilizwe. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Nitoe wito sana, kama ndani yako kuna utumishi, praise, nyinyi ni watumishi. Halo, msije mkafikiri nyinyi sio watumishi. Tunaenda sawa sawa. Kama ndani yako kuna kitu chochote cha utumishi, ni hatari sana kumaliza mwezi hujafunga. Utakuwa mkavu. Yaani utakuwa mkavu kabisa na kuhakikishia. Mwezi mzima umemaliza hujafunga. Hakiko kitu, yaani utakuja kuwa mkavu hadi utashangaa. Tunapowasikia hawa wasanii hawa watumishi wa Mungu hawa, kina Dr. Ipyana, sio kina nani, tusifurahie tu kwamba wanaimba. Tunaenda sawa sawa. Saa zingine tufuatilie maisha yao yakoje. Wengine wanafunga siku 3 kabla ya kuja kufanya ibada. Kabla yeye kufanya ibada anafunga siku 3. Yeye akija tu akishika ulio tenda kwangu nini, unaona nguvu za Mungu zinatembea. Hujui kwamba kuna kitu nyuma amekifanya.
Kristo asifiwe. Kama ni mtumishi, yani mwezi, yani ukifunga kwanza mara moja kwa mwezi, yani kwanza ni chache, inabidi uongeze. Amina mtumishi, ni chache sana kwa mtumishi aliyepewa utumishi. Biblia inasema hivi, aliyepewa vingi kwake huyo vitatakwa nini? Vingi. Kwa kama Mungu amekupa na utumishi, anataka pia uishi na discipline za kitumishi. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Mungu awape neema ya kufunga katika jina la Yesu Kristo. Amen. Jambo lingine ambalo sana tulikuwa tunaliangalia kwa kutumia agano sasa, amina, ndio ambalo tumesoma katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 24, kwa kutumia agano. Hapa Mungu kwa kutumia agano. Hapa Mungu haangalii machozi yako, haangalii sijui umefunga kiasi gani, haangalii, anachoangalia ni agano lake. Kutoka sura ya 2 mstari wa 24. Haangalii vitu vingine vyote, anachoangalia ni agano lake. Agano lake. Agano lake. Na nataka nikueleze wazi kabisa, Mungu alipoliangalia lile agano la Ibrahim, Isaka na Yakobo katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 24, ndipo kilichosababisha aende kwenda kuwakomboa wana wa Israeli. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Sasa nataka tuangalie kitu kimoja ambacho kitakusaidia faida za kuingia maagano na Mungu. Kwa sababu tunataka tuangalie hapo wazi kabisa kwamba Mungu anaweza akajibu maombi yako kwa sababu ya maagano ambayo umeingia au watu ambao wameingia maagano huko nyuma. Sasa ni faida zipi ambazo unapoingia maagano unazipata? Amina, watu wa Mungu. Faida za kuingia maagano na Mungu. Ni faida zipi tunaweza tukazipata tunapoingia maagano na Mungu? Jambo la kwanza ambalo tunalipata ni kuhudumiwa kiuchumi. Jambo la kwanza, unapoingia maagano na Mungu unahudumiwa kiuchumi. Jambo la kwanza ambalo unalipata, unahudumiwa kiuchumi. Unahudumiwa kiuchumi. Unahudumiwa kiuchumi. Ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 26, tusome Mwanzo sura ya 26. Tusome mistari kadha wa kadha tu. Mwanzo sura ya 26, Mwanzo sura ya 26 mstari wa 24. Mwanzo sura ya 26 mstari wa 24. Ukisoma maandiko katika mstari wa 24, maandiko yanasema hivi: Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako, na usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahim mtumishi wangu. Mstari wa 25, akajenga madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana, akapiga hema huko huko huko, watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Mstari wa 26 nataka tuangalie. Ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari na huzuni na rafiki zake. Isaka akamuuliza, mbona mwanijia, mmenichukia mkanifukuza kwenu? Akasema, hakika tuliona kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, nasi tukasema tukuapie sisi nawe tukufanyie mapatano na wewe, kwa kuwa haukutenda jambo jema. Mambo mengi yanaendelea kusoma mahali pale, lakini nataka nikupe story ambayo ilikuwa mahali hapa. Ni kwamba Isaka, kuna kipindi kulikuwa na njaa kubwa sana katika ule mji. Amina, watu wa Mungu, kulikuwa na njaa kubwa sana katika ule mji, na Isaka naye akatamani kuishi maisha kama ya watu wengine wanavyoishi. Kristo asifiwe. Kwa sababu watu walikuwa wanakimbia wanaenda Misri. Kuna kitu kimoja ambacho naomba mkichukue kama ufunuo. Tukipata siku tutakuja kujifunza vizuri. Kwa nini njaa nyingi zilipokuwa zinatokea katika Biblia, watu waliokuwa wameokoka vizuri, tunaenda sawa sawa, wameokoka vizuri, muda mwingi matatizo yao ya kiuchumi yalienda kutatuliwa Misri na watu ambao hata hawajaokoka. Sisi tumepata picha. Misri, Mungu aliyekuwa wanamwabudu ni Mungu nyoka. Tunaenda sawa sawa? Ni Mungu nyoka, na ukiangalia hata zile kofia za kifarao zina nyoka pale. Tunaenda sawa sawa? Ni Mungu mwingine kabisa. Lakini matatizo ya kiuchumi yakitokea duniani, ukisoma kwenye Biblia vizuri, ukombozi mkubwa ulikuwa unapatikana Misri kwa watu ambao hata hawamwabudu Mungu. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kuna kitu kikubwa sana kiko mahali pale ambacho tunatakiwa tujifunze sana. Sasa Isaka na yeye baada ya kuona kwamba watu wanakimbilia Misri, maisha yanaenda vizuri, watu wanakimbilia kule, Huduma zao zinaenda vizuri, na yeye akataka kukimbia. Mungu ndipo akamtokea akamwambia, wewe usishuke kwenda kule, wewe panda hapa, kwa sababu nilimwapia nani? Ibrahim baba yako. Na Isaka alipopanda mahali pale alianza kufanikiwa sana, mpaka majirani zake wakaanza kumwonea nini? Wivu. Kristo asifiwe. Wakamwonea wivu, akichimba kisima ghafla wanakuja usiku wanavifukia. Akachimba kisima cha kwanza, akachimba kisima cha pili, baadaye akachimba kisima cha tatu. Kila akichimba wanakifukia kwa sababu ya wivu. Lakini ninachotaka nikwambie, jamii yake yote aliyokuwa anaishi nayo Isaka, wao walikimbilia kwenda Misri. Ila Isaka yeye alibaki mahali pale pale na akafanikiwa. Kristo asifiwe. Kwa nini nataka nikuonyeshe? Hawa wengine hawakuwa na mtu yoyote ambaye alishawahi kuingia agano. Kwa hiyo wao wakafuata mkumbo ule ule wa mafanikio, kwamba ukitaka kufanikiwa pita njia hii utafanikiwa. Lakini Isaka kwa sababu baba yake alikuwa ameshaingia maagano na Mungu, ikambidi Mungu aingilie kati kumfanikisha mahali pale pale ambapo watu wengine wakipanda hawafanikiwi. Kristo asifiwe. Wakipanda hawafanikiwi, yeye akapanda. Kuna mtumishi mmoja alienda mkoa mmoja hapa Dodoma, sitokutajia, alisema kuna mkoa mmoja ukianzisha huduma huwa ni ngumu sana kustawi. Akawa anasema huu mkoa yani ukianzishaga huduma ni ngumu sana kustawi. Amina, watu wa Mungu, ni ngumu sana kustawi. Akaanza kusema unaona hata watumishi wakubwa ambao wameenda kwenye mkoa, akataja tu wawili tu nafikiri. Akasema wa zamani ni wale kina Bonke na lakini kwa hapa Tanzania naona ni watumishi wawili tu ndio wanaenda kwenye mkoa. Mkoa ni mgumu sana. Ukianzisha huduma bwana hazistawi, hazistawi, hazistawi. Sasa na Mungu ameniita mahali hapo hapo. Kabla hajaenda kuanzisha huduma, kitu cha kwanza alichokifanya, aliingia maagano mengi sana na Mungu. Kristo asifiwe. Alipoingia maagano mengi sana na Mungu, akaenda kwenye mkoa huo huo ambao kwa kweli ukianzisha huduma utatumia muda mrefu sana huduma yako kutoboa mahali hapo. Nataka nikwambie, ndani ya mwaka mmoja akamaliza kujenga kanisa. Kitu gani kilichombeba? Kuna maagano alionayo huyo Mungu. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa kitu cha kwanza kinakusaidia sana kuhudumiwa kiuchumi. Na mimi napenda kutiaga hili moyo watumishi wa Mungu wote ambao mnamtumikia mahali hapa. Usimtumikie Mungu kihisia peke yake. Ngoja, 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 twende vizuri hapa watu, kwa sababu ni kitu ambacho kitakusaidia. Usimtumikie Mungu kihisia peke yake bila kusahau kuweka maagano naye. Tunaenda sawa sawa? Usimtumikie Mungu ukafikiri tu kwa sababu namtumikia Mungu ni jukumu lake kunilinda, ni jukumu lake kunitengenezea maisha ya kiuchumi. Kuna saa ukienda kusoma kile kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 28, Marko sura ya 10 mstari wa 28, Petro alimuuliza Yesu maswali magumu sana. Akamwambia Yesu, unajua tumeacha vitu vyote aisee. Tunaenda sawa? Tumeacha vitu vyote tumekuja kukutumikia. Tutapata nini? Na Yesu ilibidi awe makini na lile jibu. Angeishia tu kusema kwamba utapata uzima wa milele, Petro yumkini angerudi nyuma pale. Tunaenda sawa sawa, watu wa Mungu. Yaani angeishia tu kusema utaenda mbinguni, utakaa na malaika, mtaimba. Petro angesema mpaka mbinguni tena. Tunaenda sawa sawa. Sasa hebu tuusome, nimesoma kwa kichwa, nataka tuusome. Angalia vitu Yesu alivyojibu. Ni vitu vya kukusaidia hapa hapa. Ilibidi Petro afike mahali, kwa sababu tunaanza kushangaa tumemfuata Yesu, alafu ghafla anaanza kutuambia bado kitambo kidogo hamnioni. Nitakufa. Ai, sasa huyu jamaa vipi tena? Imekuwaje tena hapa? Tulifikiri kwamba atakuja kuwa mfalme wa Wayahudi tupate uwaziri, alafu ghafla anaanza kuongea mambo ya kuondoka mahali hapo. Tusome kitabu cha Marko sura ya 10. Marko sura ya 10 mstari wa 28. Marko sura ya 10 mstari wa 28. Maandiko yanasema hivi. Tusome 28 mpaka 30. Maandiko yanasema hivi. Petro akaanza kumwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amin nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu au kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa. Tunaenda sawa sawa. Ukiacha kitu cha kwanza, Yesu akagundua cha kwanza inabidi upewe sasa. Tunaenda sawa sawa. Kabla ya kwenda mbinguni upewe kwanza sasa. Tuko pamoja watu wa Mungu. Upewe kwanza sasa. Kama umeacha kupanda, umeacha mashamba kwa ajili ya kwenda kufanya injili, upewe kwanza sasa.
Kama kuna muda ulitoa wa familia ambao ili kwa ajili ya injili ya Bwana iendelee vizuri, Yesu anasema upewe kwanza sasa. Alafu anaendelea kusema kitu kingine vizuri, ila atapewa mara 100 wakati huu, nyumba, ndugu waume na ndugu wake na mama, watoto na mashamba. Umeona? Atapewa pamoja na mashamba. Kristo asifiwe. Huyo ni Yesu jamani unayemtumikia. Amina watu wa Mungu. Ni Yesu unayemtumikia. Lakini kitu kingine akasema wazi kabisa, pamoja na hayo utapewa na dhiki kidogo. Amina watu wa Mungu. Utapewa na dhiki, maana yake utakuwa na matatizo kidogo tu, kidogo tu. Kidogo tu utapewa matatizo. Hayatakuwa makubwa sana, ila utapewa matatizo. Amina watu wa Mungu. Hayatakuwa makubwa. Alafu katika ulimwengu ujao, sasa na angalia, katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Swala la uzima wa milele ni la mwisho. Kristo asifiwe. Swala la uzima wa milele ni la mwisho. Kwa hiyo wewe ukimtumikia Mungu ukaridhika kwamba utaenda mbinguni, sawa? Wale wanaofanya kazi wanafahamu, usipozijua haki zako, bosi naye anakauka. Tunaenda sawa sawa? Hey, anakauka. Kama wewe unatumika tu alafu mwisho wa siku uende mbinguni, sawa? Lakini Yesu unayemtumikia anasema lo, kuna mashamba hapo. Una swala la mashamba, kama unamtumikia Mungu, mtumishi unatakiwa uwe na shamba. Kristo asifiwe. Anakuonyesha unatakiwa uwe na ndugu waume na wake, anakuonyesha hapo wazi. Lakini wewe ukibaki tu ukasema mimi najiandaa kwenda mbinguni, sawa, huyu ni mtumishi wa kwangu, atajiandaa kwenda mbinguni. Inaonekana haya mashamba na ndugu na vitu vingine yeye havihitaji, haina shida, utapewa safari ya kwenda mbinguni, lakini hivi vingine utavikosa. Watu wa Mungu, tulivyojifunzaga hichi kitu, mimi nawaambiaga watumishi tunaozunguka nao mara kwa mara, ukishamaliza huduma jifunze kudai malipo, sio kwa wanadamu, mbele za Mungu. Yesu ulisema nikikutumikia nitapata shamba. Tunaenda sawa sawa. Kuna vitu sina vya kawaida kabisa, lazima uende mbele za Mungu uvidai. Alafu mwishoni umwambie pamoja na vyote utakavyonipa usisahau roho yangu, tukutane mbinguni. Lakini hapa mashamba ni yaone. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Natamani ndani yako kiingie hicho kitu ili unapoenda kumtumikia Mungu. Ngoja nikusomee mstari mwingine nikuonyeshe kitu kimoja kitakusaidia. Fungua katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Sitausoma, ni mstari mingi sana lakini nataka usome. Utaenda kusoma nyumbani. Mathayo sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Umuhimu wa kuingia maagano na Mungu unapomtumikia. Amina, watu wa Mungu. Kuingia maagano na Mungu unapomtumikia. Usitumike tu bure. Usitumike bila kujua Mungu anakulipa nini. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Usitumike tu hivi. Yaani unaweza ukajikuta unapoteza haki zako nyingi bila kujua. Mathayo sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Nadhani nikupe story. Ni story moja nzuri sana ambayo inanifurahishaga kwa sababu siku moja kulikuwa na tajiri mmoja. Amina, watu wa Mungu. Hebu tuseme tajiri, watu wa Mungu. Huyo tajiri akaamka asubuhi. Alipoamka asubuhi akatazama shamba lake, akaona shamba lake linahitaji wakulima. Tunaenda sawa sawa? Linahitaji wakulima kwa ajili ya kufanya kazi. Akatoka saa 3. Maandiko yanasema wazi kabisa, akatoka saa 3. Alipotoka saa 3 akaenda akawakuta vijana wamekaa kijiweni. Tunaenda sawa sawa? Akawaambia, nyinyi mna kazi ya kufanya? Akasema, kwa kweli sisi hatuna kazi. Akasema, okay, ingieni wapi? Shambani. Wale vijana wakaingia shambani. Tunaenda sawa sawa, watu wa Mungu. Waliingia saa ngapi? Saa 3. Baadaye yule tajiri akatazama, akaona hawatoshi, akatoka tena saa 6. Tunaenda sawa sawa. Alipotoka saa 6 akawakuta wengine hawafanyi kazi mtaani. Akamwambia, jamani, kuna shamba hapa la kulima. Ingieni wapi? Shambani. Na wale wakaingia. Tunaenda sawa sawa. Baadaye wakafanya kazi, akaona bado hawatoshi. Akatoka saa 9 tena mchana. Akamwambia, jamani, kuna vijana hamna kazi, ingieni shambani. Tunaenda sawa sawa. Wakaingia shambani. Baadaye Biblia inasema wazi kabisa, akatoka saa 11 jioni karibia na mwisho. Kristo asifiwe. Alipotoka saa 11 karibia na mwisho, akamwambia hamna kazi jamani, kule kuna shamba la kufanya kazi, changamkieni. Wakatoka wakaingia shambani. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Wakafika, wamepiga kazi, ilipofika muda wa malipo sasa. Amina, watu wa Mungu. Ndio maana nakwambia ni vizuri kumwambia Mungu tunataka tuendeje kwenye utumishi. Amina, watu wa Mungu. Ilipofika muda wa malipo, kuna watu wamekuja asubuhi, wao wakakaa mwishoni kabisa wakisubiri nini? Malipo. Yule tajiri akaanza kulipa.
Ni story utaenda kuisoma vizuri. Akaanza kulipa. Wakaja wale waliofika saa 11. Akawaambia, jamani, naanza kuwalipa. Ninakulipa dinari ngapi? Moja. Wakamwambia, bwana, tulipatana dinari moja, ninakupa dinari moja. Akawapa wale wa saa 11. Akaja wale wa saa 9, nao akawalipa dinari gani? Moja. Wale wa asubuhi wakaanza kusema, kama hao wamepewa dinari moja moja, basi sisi tutapewa nini? Dinari labda hata 5 au 10, si ndio watu wa Mungu? Sisi tumekuja kuanzia asubuhi mahali hapa. Tuko kuanzia asubuhi mahali hapa, hawa wamepewa dinari moja moja, sisi tutapewa dinari nyingi. Wakafika wale wa saa 6, nao wakapewa dinari moja. Walipofika wale wa asubuhi, nao wakapewa dinari moja. Walipopewa dinari moja wakaanza kulalamika. Wakasema, jamani, unajua sisi tulikuwepo hapa kuanzia asubuhi. Kristo asifiwe. Tulikuwepo hapa kuanzia asubuhi. Kwa nini tunapewa dinari moja? Sasa angalia maneno ya yule tajiri. Yule maneno ya yule tajiri alikuwa ni mazuri sana. Alisema, je, hatukupatana dinari moja? Kwa hiyo maana yake kabla ya kuingia site, kabla ya kwenda shambani, kuna mapatano waliingia kwanza. Sasa kama wewe ulienda shambani ukuangalia yale mapatano kwamba yanakufunga, ni shauri yako. Tajiri alikuwa vizuri kabisa, bwana, wewe ukienda shambani dinari moja tu. Kristo asifiwe. Lakini ungeweza ukakaa ukasema dinari moja kwa lisaa. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kitu gani nachotaka nikwambie, pamoja na kwamba saa zingine watu kuwe makini sana katika mapatano yako, katika kumtumikia Mungu, usilaumu saa zingine wengine unavyoona wanapata breakthrough katika maeneo mbalimbali. Tunaenda sawa sawa. Wao wameamua kupatana na Mungu kwanza. Wamekataa kulipwa sawa na wengine. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Haiwezekani kabisa sisi Praise nafikiri nani kwaya nafikiri mnaelewa. Wote ni wafanyakazi, wengine mna majukumu, mna nini? Mnaacha majukumu yenu, tunaenda sawa sawa, mnatoa muda wa kuja kufanya mazoezi. Kwa sababu mazoezi ni karibia kwa wiki unaweza kupata mara mbili, mara tatu, si ndio watu wa Mungu? Mnatoa. Alafu unataka kwenye malipo usiwe makini kumuuliza Mungu tunalipanaje? Kristo asifiwe. Umuulize mtumishi, unamuuliza Mungu tunalipanaje? Usipomuuliza utapewa na wewe dinari moja, alafu mwisho wa siku utalalamika, mbona mimi na wale mbona tunalipwa sawa? Mbona wale waliokuja saa 11 na waliokuja saa 3 tunalipwa sawa? Ni kwa sababu hukukaa kuzingatia unataka Mungu akulipaje. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Ndio maana nasisitiza sana, usimtumikie Mungu bila kuwa na agano naye. Utakuja kuumia, mwisho wa siku utalalamika, manunguniko makubwa sana. Ingia maagano na Mungu. Mungu nakutumikia, lakini nataka kuona maeneo fulani yakivuka, nataka kuona eneo fulani likivuka, nataka kuona eneo fulani likivuka. Unapofanya hivyo, unakuwa umeingia mapatano naye Mungu. Kristo asifiwe. Na unapoingia mapatano naye Mungu, Mungu anatekeleza as long kama umekaa katika utumishi wake. Amina, watu wa Mungu. Wangapi tunataka tusipate dinari moja? Amina. Tukikata jikuta tuko sawa na wale wa saa 11 na kati wewe umeokoka miaka 40 nyuma. Amina, watu wa Mungu. Umeokoka miaka 40 nyuma. Alafu kuna mtu anakuja dinari moja. Kwa nini? Kuzingatia mapatano. Kristo asifiwe. Sasa katika kitu kingine, katika faida nyingine ya agano ni kufuatilia kizazi chako. Twende hapo haraka, kufuatilia kizazi chako. Faida nyingine ya agano ambayo tunaona ni kufuatilia kizazi chako, ambayo tumeiangalia, kufuatilia kizazi chako na kukihudumia. Utaenda kusoma katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 24 ambao tumeuona, kufuatilia kizazi chako na kukihudumia. Kufuatilia kizazi chako na kukihudumia. Kutoka sura ya 2 mstari wa 24 tunaona wazi kabisa kizazi kile cha Ibrahim ambacho kiliingia Misri, Mungu alikuja kikifuatilia na akakitoa. Amina, watu wa Mungu. Kwa kama inawezekana wewe umeingia agano na Mungu vizuri kabisa, Mungu ana jukumu kabisa la kufuatilia kizazi chako na kukihudumia. Amina, watu wa Mungu. Ana uwezo kabisa wa kufuatilia kizazi chako na kukihudumia na kukikamata bila hata ya kutumia nguvu. Lakini eneo lingine, point nyingine ya tatu ambayo nataka tuiangalie mahali hapa ni kuwakomboa ndugu zako na familia yako. Kuwakomboa ndugu zako na familia yako. Ukiingia maagano na Mungu, Mungu anawajibika kuwakomboa ndugu zako na familia yako. Wewe unaweza ukaingia agano na Mungu, na ndicho ambacho tunataka tukakifanya leo. Amina, watu wa Mungu. Familia yako wewe ikakombolewa, Ndugu zako, jamaa zako wakakombolewa kwa sababu ya wewe umeingia agano na Mungu. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Nilipata nafasi ya kusoma na mtoto mmoja wa mtumishi mkubwa sana mnamfahamu hapa Tanzania. Nilipata nafasi ya kusoma na mtoto wake. Yule mtoto wake kwa kweli alikuwa ni ana vurugu vurugu kidogo. Amina watu wa Mungu. Ana vurugu vurugu, lakini kuna kitu nilikuwa najifunza kwa yule mtoto. Yaani yule mtoto bwana, mkifanya naye vurugu hamtokamatwa. Tunaenda sawa sawa. Yaani ukifanya vurugu na yule mtoto wa mtumishi haukamatwi. Ila wewe kafanye mwenyewe uone. Tunaenda sawa sawa. Yaani ndio utashangaa umekamatwa na adhabu na nini na nini. Lakini tukaja tukagundua ukikaa na huyu mtoto wa mtumishi, kiukweli mtoto alikuwa tu wa kawaida, amina, ana hofu ya Mungu ya, lakini ujana, si unajua watumishi, ujana na zile vurugu za utoto za kutoroka kidogo zilikuwepo bado. Ukitoroka naye kwa kweli hamtokamatwa. Lakini wewe toroka sasa uone. Ndio utagundua kwamba kumbe unaweza ukakamatwa. Nikaja nikagundua kwamba kumbe mzazi wake anamwombea sana. Alikuwa na yeye mzazi wake anatumika mpaka miaka hii bado anaendelea kutumika. Anaendelea kutumika vizuri katika eneo lake na kazi yake nzuri katika shamba la Bwana. Anapoendelea kutumika, ulinzi unafanyika mpaka kwa watoto wake. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Sasa nataka uangalie katika, kwa mfano tumwangalie mfano Rahabu. Kitabu cha Yoshua sura ya pili, utaenda kuisoma tu hii mistari. Yoshua sura ya pili mstari wa 12 mpaka wa 21. Yoshua sura ya pili mstari wa 12 mpaka wa 21. Yoshua sura ya pili mstari wa pili mpaka wa 12 mpaka wa 21. Yoshua sura ya pili mstari wa 12 mpaka wa 21. Hapa tunaona wazi kabisa Rahabu aliingia mapatano. Tunaenda sawa sawa, aliingia makubaliano kama agano na wana wa Israeli. Tunaenda sawa sawa kwamba jamani, mimi nimewakarimu, nimewakaribisha katika nchi yangu, mtakapokuja kuichukua nchi hii na kuiteka, ninaomba mnihifadhi roho yangu. Tunaenda sawa sawa, mnihifadhi nini jamani? Roho yangu. Lakini kuna kitu kingine akaongezea, msinihifadhi mimi tu, muhifadhi na nini? Na baba yangu na mama yangu, wadogo zangu na ndugu zangu. Tunaenda sawa sawa, na vitu vyao vyote walivyo navyo. Na wale wapelelezi, kwa sababu wamepelekwa wapelelezi, wale wana wa Israeli wakakubaliana naye na wakamwambia kabisa, weka kamba nyekundu. Tunaenda sawa sawa. Wakati tutakapoivamia hii nchi yako, mahali tutakapoona kamba nyekundu, tutajua kwamba wewe tuliingia agano na wewe, kwa sababu ulitutendea ukarimu wakati tunafanya upelelezi, basi hatutoigusa familia yako. Kristo asifiwe. Lakini ninachotaka nikuonyeshe, baba yake Rahabu hakutenda huo ukarimu. Tunaenda sawa sawa. Mama yake hakutenda huo ukarimu. Ndugu zake hawakutenda huo ukarimu. Ni mtu mmoja tu alitenda ukarimu kwa ajili ya watu, akasababisha familia yake yote ikakombolewa. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Akasababisha familia yake yote ikakombolewa kwa sababu ya ukarimu tu aliotenda. Na alipotenda hakuishia pale pale, aliingia mapatano. Ndicho kitu ambacho nasisitiza hapo, watu wa Mungu. Unapofanya kazi ya Mungu hakikisha unaingia naye mapatano. Kwa sababu ya kutenda ukarimu na kuingia naye mapatano na wale wana wa Israeli, ikasababisha familia yake nzima ikaja ikakombolewa. Kristo asifiwe. Ukienda kusoma katika kile kitabu cha Yoshua sura ya 6 22 mpaka 25, utakuja kuona sasa baada ya pale walikuja kwenda kuvamia ule mji wa Yeriko na wakaiokoa familia ya Rahabu. Familia ya Rahabu wakaiokoa, na yeye akapona, yeye peke yake pamoja na familia nzima. Kitu gani ambacho nataka nikwambie? Kama Rahabu alipatana kitu na watumishi wa Mungu, tunaenda sawa sawa. Baada ya kupatana kitu na watumishi wa Mungu wale pale, kikasababisha hata baba yake ambaye hakupatana na watumishi wale akaokolewa. Wewe unaweza ukapatana kitu na Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Ukapatana kitu wewe na Mungu, hata wale ndugu zako ambao kwa kweli wamekataa wokovu, wanasema hatutaki wokovu, wao wakakataa. Kwa sababu ya wewe kupatana na Mungu kitu fulani, ikalazimika Mungu awafuatilie hadi huko aliko. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa kitu cha kuanzia ni wewe hapo binafsi. Patana na Mungu kitu kwanza.
Ukishapatana naye kitu kwanza vizuri, hata hao ambao ni ndugu zako, jamaa zako, ambao unaona kwa kweli kuna changamoto kubwa sana, hawataki kubadilika, hawataki kufanya kitu chochote, as long kwamba wewe umepatana naye kitu Mungu, wanaweza wakabadilika. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Naomba tumalizie kipengele cha mwisho, jinsi ya kuingia agano na Mungu, jinsi ya kuingia agano na Mungu. Nitavisema tu, alafu tunaamini Mungu ataendelea kutupa. Amina, watu wa Mungu, ataendelea kutupa nafasi, lakini nawaombea sana. Amina, watu wa Mungu. Yaani hichi kitu ni kitu muhimu sana. Sio lazima turudi sisi tuendelee kufundisha. Watumishi wanaweza wakaendelea kuinuka, wakaendelea kufundisha. Amina, watu wa Mungu. Tega masikio, tega masikio na agano. Katika elimu silabasi huwa haiishi siku hiyo hiyo. Unaendelea kujifunza, unaendelea kujifunza, unaendelea kujifunza. Nitazisoma tu hizi kwa haraka. Tunaingiaje agano na Mungu? Njia ya kwanza ili uweze kuingia agano na Mungu, njia ya kwanza ni kwa kusema au kwa kutoa matamko. Tunaenda sawa sawa. Kwa kusema kitu ambacho unakitaka wewe hapo. Lazima uende mbele za Mungu useme kile kitu ambacho unakitaka. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nataka niingie leo agano na wewe kuhusu familia. Nataka niingie agano na wewe kuhusu kazi. Nataka kuingia wewe, mimi na wewe kuhusu agano la utumishi. Tunaenda sawa sawa. Kwa kusema kitu unachokitaka katika maombi. Tunaenda sawa sawa. Baada ya hapo ukishasema, lazima pawe na ibada na sadaka. Tunaenda sawa sawa. Jana nilikuonyesha hicho kitu. Lazima pawe na ibada maalum na sadaka. Kwa ni kitu lazima ukifanye mahali ambapo pana uwepo na Mungu. Huwezi tu ukakifanya mahali popote. Unaweza ukakifanya ukashika sadaka yako ukafanya na ibada kidogo. Ukasema Mungu, nataka kuingia agano na wewe kwa ajili ya familia, nataka kuingia agano na wewe kwa ajili ya utumishi, nataka kuingia agano na wewe kwa ajili ya eneo hili na hili na hili, kwa ajili ya afya yangu, nataka kuingia na agano na wewe kwa ajili ya kazi, nataka kuingia na wewe agano la kulindiwa kiti ofisini. Jana nilikueleza hicho kitu, kulindiwa nafasi yangu ofisini, mtu asiiguse. Unaweza ukaingia hilo ukiona watu wameanza kucheza cheza na nafasi yako, unaweza ukaingia agano la Mungu kwa namna hiyo. Lakini kitu kingine ambacho nitakutajia mistari mingine, kitu kingine, weka majina ambayo unataka pia yahusishwe kwenye hilo agano. Amina, watu wa Mungu. Weka majina, weka na vitu ambavyo unataka vihusishwe kwenye hilo agano. Tumeona Rahabu wazi kabisa akasema, pamoja na kwamba tumeingia agano mimi na wewe Mungu, lakini baba yangu, mama yangu, ndugu zangu na watu wangu, naomba pia waingie kwenye hili agano. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Baada ya hapo, ukishamaliza nafasi yako, jifunze kutafuta maelekezo kutoka kwa Mungu. Wewe umeshasema, amina watu wa Mungu. Wewe umeshasema Mungu, ninaingia agano na wewe kwa ajili ya utumishi. Yeye amesikia. Na yeye pia ana masharti yake, lazima na yeye ayaweke kwako. Amina watu wa Mungu. Huwezi tu wewe ukasema alafu Mungu tu aje afanye tu cha kwako wewe bila yeye kukwambia. Tunaenda sawa sawa. Kuna vitu Mungu naye atakusemesha. Kwa mfano, kuna watu nataka kuambia kwa wale ambao nimeongea masuala ya utumishi sana leo. Utakapoanza kuingia maagano ya kitumishi, kwa mfano ukiingia maagano ya kitumishi, Mungu anaweza akakusemesha, nataka kila siku saa 9 uwe macho unasali. Ni shughuli mtumishi, na baridi inakuja mwezi wa 6, sio mchezo. Tunaenda sawa sawa. Mwezi wa 6 baridi inakuja. Kila siku saa 9 uwe macho unafanya maombi. Hiyo ni pati Mungu yeye ameleta kwako. Wewe umeshapeleka kwako. Kwamba unataka Mungu nifanye agano, hakikisha unanifanyia kitu kimoja, kitu hichi, kitu hichi na kitu hichi na kitu hichi. Tunaenda sawa sawa. Na yeye Mungu lazima atakupa kitu chake cha kufanya. Na nimalizie kwa kusema hichi kitu kimoja. Maelekezo ya Mungu yanaweza yakawa tofauti sana, hasa unapoingia maagano ya kitumishi. Mungu anaweza akakupa maelekezo wewe kama wewe, sio kwa ajili ya lile kundi ambalo unalihudumia. Amina watu wa Mungu. Anaweza akakwambia wewe, kwa sababu tumeingia maagano, wewe kila siku saa 9 uwe macho. Wewe mwingine anaweza akakwambia, nilikuwa namfuatilia mtumishi mmoja, yeye Mungu alimwambia kwa sababu ya eneo ambalo unaenda kuhudumia. Tanda sawa sawa. Kwa sababu tu ya eneo unaloenda kuhudumia, wale wana mapepo yanayotoka kwenye maji. Kwa hiyo agano langu mimi na wewe tutaingia, lakini usile samaki. Kristo asifiwe. Sasa sio kwamba samaki ni wabaya. Tunaenda sawa sawa. Naomba nisikize kwa makini. Nisikize kwa makini sana hapa. Hii ni maelekezo specific kwa huyu mtumishi kwa sababu ya eneo analotumwa kwenda kufanya kazi.
Nguvu za giza nyingi zinatoka kwenye nini? Kwenye maji. Unaenda sawa sawa. Kwa wewe mtumishi usile kitu hichi. Kristo asifiwe. Tungepata nafasi ningekuonyesha kwenye Biblia kuna watu waliingia maagano na Mungu akasema unaenda kuhubiri, kila utakapoenda kutoa unabii usile chochote. Jamaa mmoja akafikiri ni utani, akaenda akatoa unabii, unabii ukatimia. Akatokea mtumishi mwingine akamwambia, achana nayo mambo bwana, hebu tupate chakula tule hapa. Alipokula hapo hapo simba akatokea akammeza. Kristo asifiwe. Kwa sababu ilikuwa ni agano lake na Mungu. Kwa unapoingia agano na Mungu, sikiliza maelekezo yako wewe binafsi. Maelekezo hayafanani. Amina watu wa Mungu. Maelekezo hayafanani. Kuna mwingine, mtumishi mmoja alikuwa ananihadisia wazi kabisa, anatembea katika karama ya uponyaji. Tunaenda sawa sawa? Anatembea katika miujiza ya uponyaji ambayo kwa kweli hadi mwenyewe anasema kabisa kweli Mungu anamtumia. Lakini moja ya kitu Mungu alichokuwa anamwambia, hakikisha kila wiki unaenda hospitalini unawapa wagonjwa chochote, wale ambao hawana chakula. Yule mtumishi ukimwangalia kwa kweli hata haombi. Amina watu wa Mungu, haombi sana. Ila ngoja kufika wakati wa kuombea wagonjwa ndio utagundua kwamba ana Mungu ndani yake. Kwa sababu ana maelekezo kila wiki lazima aende hospitalini. Hospitalini haombei mgonjwa, anatafuta wale wagonjwa ambao hawajatembelewa na mtu yoyote, anawapa zawadi, anawapa kitu. Alafu akimaliza anakuja kwenye mkutano, wagonjwa njoeni mbele, anawaombea. Unaona wanapona. Kumbe ni agano lake liko na Mungu, analifanyaje? Analiweka sawa. Hichi ndicho kitu ambacho utaenda kwenye biashara. Mungu anaweza kaingia agano na wewe. Sasa kwenye biashara tungepata nafasi ningekuonyesha kitu kikubwa sana. Anaweza kaingia na wewe kwa mfumo wa kupata hisa. Akasema bwana, kuna 10% ambayo ni fungu la 10. Amina watu wa Mungu. Na nataka nikwambie wazi, kwa kuanzia ataanza 10%. Kristo asifiwe watu wa Mungu. Kwa experience Mungu atakapoanza ataanza 10%. Lakini biashara inavyokuwa, Mungu naye atahitaji pasenti iongezeke. Amina watu wa Mungu. Na hapo ndipo watu wanapata changamoto. Sasa imekuwaje tena, mbona imeongezeka? Hapana, ni maelekezo. Nakueleza kabisa kitu ambacho utakiona kwa wafanyabiashara ambao wameokoka. Tunaenda sawa sawa. Wameokoka watakueleza hichi kitu. Kuna muda Mungu atafika mahali atasema, pamoja na kwamba unatoa fungu la 10, nataka ufanye kitu kinaitwa partnership. Nataka ufike mahali, hakikisha hapo kanisani kama kuna safari za mchungaji, hakikisha mchungaji anasafirishwa. Hiyo ni nje ya fungu la 10 lako. Tunaenda sawa sawa. Kama kuna kwaya iko mahali pale, hakikisha kwaya zote zina sare. Hiyo ni nje ya ile ya fungu la 10. Kadri unapozidi kukua ndivyo na Mungu naye anazidi kuongezeka. Kristo asifiwe. Kwa ni lazima usikilize hiyo nafasi. Usiishie tu kusema nafasi yako alafu ukaacha ile nafasi ya Mungu kutokusikiliza yale maelekezo. Unapokosa yale maelekezo, basi ugundue kwamba utajikuta kwamba unafanya kitu na wengi wanashindwa. Na Biblia inasema hivi, kama mkikubali na kutii mtakula nini? Mema ya nchi. Kristo asifiwe watu wa Mungu. Ninaomba tusimame basi kwa dakika chache. Naomba tusimame. Tusimame hapo kwa dakika chache. Na maelekezo mengine ambayo yanaweza yakaja watu wa Mungu, sehemu zingine Mungu anaweza akakuletea yule mtumishi ambaye unamsikiliza sana kwenye ndoto. Amina watu wa Mungu. Anaweza akakuletea maelekezo kupitia yule mtumishi unayemsikiliza sana. Anaweza akawa ni mchungaji wako, anaweza akawa ni mtu yoyote yule ambaye unamsikiliza sana. Tusimame sasa. Sasa jana tulisema tuandike majina. Tunakumbuka watu wa Mungu, eh? Tuandike majina ya watu ambao wanasumbua sana katika familia zetu. Tumekuja nayo, eh? Naomba tuyakusanye hayo. Tuyakusanye hayo.